Bwana, inasemekana za ndani anarudi mwamba.
Nani Lusaka? Anarudi Simba.
Mtu ambie leo umezisikia?
Mimi nimezisikia, nimezipata message nazo.
Message?
Ah, nazo.
Wewe unapataga ushahidi.
Mimi si mtu wakati. Yaani ukisikia yule mwana yule mundu ndio hiyo. Simba wana hela ujue. Simba kocha amepewa mkopo.
Kocha?
Yule kocha amepewa mkopo.
Kilinge bwana. Wewe unazipataje hizo? Wewe unajua watu wameona kabisa ukubwa.
Mo ana udugu, Mo yani ana urafiki na ile timu, kiongozi wa ile timu. Alikotoka yule kocha yule. Mo ana urafiki na ile kiongozi wa ile timu na wanakutana kwenye vikao. Na Mo ndo mshauri mkubwa wa rais katika upande wa uchumi wa South Africa. Umeelewa vizuri? Nakupa za ndani uweze kuzisikia popote ndio zisikia kwako.
Nakuelewa.
Umeelewa vizuri? Sasa timu haina hela. Umeelewa vizuri? Mo kaenda kuomba, wamemsukumia. Sasa yule kocha anatoka timu aliyofundisha iko nafasi ya 12. Umeelewa vizuri? Haya, nafasi ya 12 inakuwaje? Yaani wewe kocha timu kubwa Simba wanajivunia renki kwamba tuko nafasi ya 6 ya 5. Unaenda kumchoka kocha anafundisha timu yuko nafasi ya 12.
Itawasaidia
Inawasaidia hiyo? Anakuuliza inawasaidia hiyo?
Kwa wana Simba inawezekana pia ikawasaidia.
Ah, yule na Matola cheti kwako sawa. Haya, ndio ujue sasa hawa akili hawana.
Unasema?
Yule na Matola kocha aliyokuja cheti wako sawa. Cheti alichokuwa nacho Matola na cheti alichokuwepo nacho kocha aliyokuja wote sawa. Nenda kafanya interview au nenda kaulize. Au wewe si vyetu viko hadharani vile? Uliza. Na ndio maana nakwambia siku zote mashabiki wa Simba walioko mtaani hawezi kuisaidia Simba. Mashabiki wa Simba waende Milembe, wa Milembe waje huko, wanaweza kaisaidia Simba. Umeelewa vizuri? Chukua maneno yangu haya. Hujapata Mashabiki wa Simba walioko mtaani hawezi kuisaidia Simba.
Hebu irudie tena.
Inabidi mashabiki wa Simba walioko mtaani ipita Ambrose waende Milembe, wa Milembe waje huku mtaani, wanaweza kaisaidia Simba kuiokoa pale ilipo. Simba inazidi kupotea ujue.
Usajili wa Simba unausikia, lakini ulivyokuwa kibabe.
Timu wamevuka wachezaji wawili wanatoka Uganda na Kenya wanaenda kwenye majaribio. Sasa timu kubwa wanaenda kwenye majaribio.
Lakini si usajili ule wa ndani ambao umefanyika.
Wa wapi? Wametoka mchezaji midfield Kenya na mchezaji mwingine katoka Uganda. Wanaenda kufanya majaribio Simba. Unaelewa, wamevuka.
Sio kusajiliwa moja kwa moja.
Kusajiliwa, wanaenda kufanya majaribio. Sasa timu kubwa iende kufanya majaribio. Wewe si akili una. Yaani timu iko nafasi ya 5, ukachukua mchezaji aje afanye majaribio. Labda liwe kinda, lakini wachezaji hao wakubwa uwasajili tena majaribio. Simba, na nataka nikwambie kitu kimoja. Simba watapata shida kama mgonjwa ambaye aliokunywa uji afu akala ugali wa muogo. Akaenda kupima vipimo. Ukila ugali wa muogo ukaenda kupima vipimo, ionekani homa, inaonekana weusi. Ndio pale Burudo unaposikia aliongea Kiswahili. Gonjwa yenu mikura rami kabisa hii. Kwa sababu alikula mtu ugali wa muogo akaenda kupimwa. Alafu kaenda kupima Burudo kaka angalia anakuta weusi, akasema gonjwa yenu mikura rami kufa kabisa.
Kilinge, hivi unadhani toke hivi ataenda kusaidia pale akirudi?
Nani Chama? Wale sasa wanachukua suruali ya mtumba iliyochanika hapa katikati. Ukikaa nani peke zote ziko nje. Ndio sasa na Simba unajua wanachokifanya. Kwa sababu ule sio kukwama. Yaani yale sio bora nichukue Mkane. Kumchukua Chama sasa hivi kwenda Simba. Bora mchukue Mkane aende Simba. Au aje tuwape Babu Kaju.
Ila kiwango bado kinaonekana kama Chama bado anaweza kuwasaidia.
Bwana Chama hawezi kuwasaidia chochote bwana, huko kukwama bwana. Wewe timu ya maana inachukua Chama. Yaani unarudia matapishi alafu ya kusaidie. Uliona wapi? Yaani wewe unatapika alafu akusaidie uchukue matapishi, lazima atakuja na maradhi tu. Chama naenda pale anaenda na maradhi. Kwa kuwa yule labda wamchukue. Lakini sisi upande wa Yanga tunafurahi kwa sababu jasusi ataenda kuongezeka.
Jasusi?
Ataenda kuongezeka pale.
Hivi jasusi yenu nani pale?
Ah, tuna majasusi wengi. Wewe hujui?
Maana hadi message unazo.
Tuna majasusi wengi. Mimi si nimechati na mtu hapa nimejua kinachoendelea. Tuna majasusi wengi. Simba sisi tuna majasusi pale, wa Yanga tunao kibao pale. Umeelewa? Ukiangalia ngazi ya juu. Kwani sisi tunajuaje kwamba Simba hawana hela sasa hivi? Tumejuaje kwamba yule kocha kaja kwa bure kapewa, yani kasaidiwa Mo? Umeelewa vizuri? Tunajuaje kwamba Simba Mo hatoi hela?
Aogope Albadili.
Alubadili anarudia wenyewe, Albadili anaturudia sisi, si ndio anachukua Chama. Albadili na ndio maana anarudia wenyewe anachukua Chama. Hawa heu, nisikilize vizuri nikwambie, katika timu Tanzania ambayo inaongoza na watu ambayo vichwa vyao vimeshokwa vichwa maji ni Simba peke yake. Kwa sababu Simba hawana mawazo mengine tena ya upanuzi, wana mawazo ya mgando. Umeelewa vizuri? Wanaamini kwamba mpira uongozi na vijana unaongozwa na wazee, na ndio maana Simba wanachokifanya, suruali yao ile ile anakata kwa pensi, alafu anakuja kutangaza nimenunua pensi.
Umeelewa vizuri hapo? Umeelewa kwanza? Yaani wewe jinsi naikata wa, afu nakuja maskani nasema nimenunua pesi mpya, ndio sasa mashabiki wa Simba. Yaani viongozi wa Simba, kwa sababu Simba wanabadilisha wigi, kichwa ni kile kile. Wanabadilisha wigi, kichwa kile kile. Leo wanamchukua nani? Magoli wanamweka hapa. Kesho wanampeleka Tageno, wanampa kuosha vyombo. Wanamchukua Mangungu wanamwambia fungua mlango. Wanamchukua sijui nani Zubeda sijui. Wewe bwana, hebu bwana, hivi uliona wewe uliona eti Kinondoni naye eti kutoka nani? Sio katoka Kinondoni. Wewe sio anatoka Kinondoni akaongoza mpira. Sio katoka Tanzania.
Lakini si elimu inayotumika pale.
Wewe hakuna cha elimu, hakuna sio anaweza katoka Tanzania akaongoza mpira ukakaa sawa sawa. Sio mbona unaona Popati pale wamemtimua. Wamempa sijui cheo gani sijui. Si unaona pale wamemchukua sio pale mzungu kutoka huko. Wewe Mwafrika, yani Mwafrika wa Tanzania, umpe eti aongoze mpira. Akae pale awe wewe ndio sio.
Aongoze Simba na Yanga.
Wenyewe Kiswahili Kizungu anasema give never. Mimi yani wewe sio Zubeda aongoze Simba na Yanga. Yule ana akili ya kushikiwa, yule ni mpango mkakati wa mtu kuchukua hela. Sio wa Simba hivi wewe niambie mpaka sasa hivi kakifanya nini?
Au tumeona mabadiliko ya timu?
Yamebadilika nini?
Kuanzia wachezaji tumeona akina Ibrahimu, akina Mwalimu.
Bandika bandua ile nani jezi ashindwa kutoa zingine unaenda kubandua na kubandika. Ndio mabadiliko ya timu. Timu haina hela. Timu haina hela, wachezaji wanaondoka. Timu inarudisha Chama, ndio sio huyo. Sio anakaa anamwambia anashauri mrudisheni Chama. Umeelewa vizuri?
Anaenda kumsaidia pale Mpanzu pale kati.
Nisikilize vizuri, Mpanzu wa kwao. Mpanzu wa kwao. Mpanzu anacheza tu pale uko mwili roho iko Yanga.
Mwili?
Mpanzu anacheza pale. Roho iko Yanga, mwili uko Simba. Mpanzu. Roho iko Yanga, mwili uko Simba. Amini maneno yangu. Mpanzu akikosekana dirisha dogo anakuja dirisha kubwa. Mwakani anakuja bure, free of boti.
Free kabisa.
Free boti. Na yule nani wanamuita nani yule Abraham.
Hadi Morris tena mtaka kumchukua?
Sasa sisi wababe.
Lakini si umesema kwa jirani, kwani Yanga jirani yako?
Simba mimi? Simba mwanangu. Simba mwanangu. Umeelewa? Mimi Adamu, yeye Hawa. Unaona bwana katoka ubavuni kwangu. Simba mwanangu, chochote ninachokitaka pale ninachukua.
Kwa nini msende hata Azam?
Wapi? Azam mtu bwana, Azam katika klabu ambayo ya kuuza skrimu, klabu ambayo haijielewi. Tena usizungumze klabu ambayo haijielewi ile pale. Klabu haijielewi. Azam ni klabu ambayo Tanzania mimi nasema iwezi kujielewa kitu gani anachokifanya. Amini maneno yangu mimi nakwambia. Azam wao, Azam wanadiriki, yani Azam ukiangalia mfumo wao, ukiangalia kila kitu wanacho, uwanja wanao, wachezaji wazuri wanao, makocha wakubwa wanao, lakini mfumo wao wa uendeshaji wa klabu wa hovyo.
Kwa nini?
Wa hovyo, si wa, yani baba mmoja mama mmoja, mwenye timu ile ndo mwenye ndo Simba. Unisikilize vizuri hivyo. Wewe Balesa unajua timu gani?
Simba usema?
Balesa Simba na ana kadi ya Simba piu. Balesa ikifungwa Simba na pressure juu. Umeelewa vizuri? Sasa ile klabu itaenda kwenda sawa sawa ile. Klabu ambayo ile inaitwa Alimpatae. Azam inaitwa Alimpatae. Azam inaitwa Alimpatae. Klabu ukiona shabiki ananunuliwa anaenda kwenye klabu timu hiyo. Shabiki ananunuliwa anapewa hela. Anaenda kushangilia, hiyo klabu haina mvuto hiyo.